Nunua TV ya kidigitali kutoka StarTimes yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia Kombe la Dunia 2018 Murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya inchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya StarTimes na mawakala wao kote nchini. StarTimes.
Mrushaji rasmi wa Kombe la Dunia Urusi 2018.
Umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu.
To protect their safety, their families, their communities, and their right to the American.
Morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris und dann wieder in Prag oder in Wien.
Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hujambo na karibu katika jarida la habari kutoka hapa hapa Mlimani TV, na siku ya leo utakuwa nami Shaaban Maulidi. Nikukaribishe tu uweze kuzifahamu taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Ripoti ya hivi karibuni iliyotolewa na taasisi iliyo chini ya Umoja wa Mataifa juu ya nchi zenye furaha zaidi duniani na kuitaja Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazoshika mkia katika ripoti hiyo. Jarida la Charles Kombe linafafanua zaidi.
Binadamu wameumbwa kwa namna ya tofauti inayofanya kila mmoja awe na upekee wake. Kila mmoja na mitazamo yake anayoiamini juu ya jambo fulani ambayo mara nyingi haiwezi kubadilika. Mtazamaji, wewe unaelezea vipi furaha? Ndiyo tafsiri ya furaha au bado mtu anaweza kucheka bila kuwa na furaha? Hivi karibuni ilitolewa ripoti ya mwaka 2018 ya nchi zenye furaha zaidi duniani iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa chini ya taasisi ya Sustainable Development Solutions Network, ambapo ilionyesha kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi duniani zilizoshika nafasi ya mwisho katika nchi zenye furaha zaidi duniani, ikiwa imeshika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa nchi nyingi za Afrika zimeshika nafasi 10 za mwisho kwenye orodha hiyo, ambapo Burundi, Afrika ya Kati, Sudani Kusini, Tanzania na Rwanda zimeangukia mwishoni mwa orodha hiyo. Finland ndio nchi iliyotajwa kuwa na watu wenye furaha zaidi duniani, ikifuatiwa na Norway ambayo kwa mwaka 2017 iliongoza kwenye orodha hiyo. Nchi nyingine zilizoingia kwenye 20 bora ya nchi zenye furaha duniani ni Denmark, Iceland, Switzerland, Uholanzi pamoja na Canada. Marekani na China licha ya kuwa nchi zenye uchumi imara zaidi duniani, lakini wananchi wake wameonekana kutokuwa na furaha. Ripoti hiyo imesema kuwa ni kutokana na mgawanyiko wa masuala ya kisiasa. Marekani mwaka 2017 ilikuwa nafasi ya 14, ambapo mwaka huu imeshika nafasi ya 18, huku India na China zikishuka nafasi 7 ukilinganishwa na mwaka uliopita. Sababu zilizotajwa kama visababishi vya nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania wananchi wake kukosa furaha ni magonjwa, madeni, migawanyiko pamoja na mipasuko ya kisiasa ikiwemo pia msongo wa mawazo. Wananchi nchini Tanzania wana maoni tofauti juu ya hili. Mwanadada huyu kutoka Tandale kwa Tumbo, yeye anasema kweli furaha haipo nchini Tanzania kutokana na hali ya maisha.
Binafsi nasema Tanzania hatuna furaha kwa sababu ukiangalia miundombinu yetu ya hii Tandale sio mazuri. Ukiangalia mafuriko nini, ukiangalia sasa hivi maisha magumu, hali ngumu, vijana kama vijana sasa hivi hatuna ajira, tuko tu mitaani nini, hatuna ajira. Mwisho wa siku utashangaa vijana kama vijana wamejiunga wamekuwa majambazi. Kwa nini? Hawana ajira.
Lakini mawazo yake yanakinzana na Bwana Rajab Mdundu ambaye anadhani orodha hiyo pengine ingetaja Tanzania kama nchi ya kwanza kwa wananchi wake kuwa na furaha.
Sisi ni miongoni mwa watu duniani wenye furaha. Tulipaswa kushika nafasi ya kwanza. Kwa nini nasema hivyo? Kuna vitu vinavyomnyima mtu furaha. Mojawapo ni amani.
Sisi toka tunazaliwa, toka nchi yetu, tunaweza tukasema toka nchi yetu inaumbwa yenyewe ina amani. Sawa, tulitawaliwa na nini, lakini hajatuathiri sisi, bado tuna amani. Kwa hiyo sisi tuna furaha Tanzania kubwa sana. Kija kwenye kingine, labda kwenye swala la chakula, sisi tunacho chakula. Tunacho chakula isipokuwa unatokeaga upungufu wa chakula. Kwa hiyo kama chakula kipo, ina maana watu wanashiba.
Emmanuel Mgonja yeye anasema kuwa Tanzania furaha haipo kabisa kutokana na kukosekana kwa usawa kati ya mjini pamoja na vijijini.
Ninafikiri kwamba Watanzania bado hatuna furaha. Yako mambo mbalimbali ambayo yanasababisha Watanzania tuwe hatuna furaha, kwa sababu bado hatujawa huru kiuchumi, lakini hatujawa huru zaidi, japo swala la kielimu limetufungua kiasi kidogo kwa kipindi hiki cha awamu ya tano, lakini bado hatuna furaha kwa sababu Tanzania, tunapozungumzia Tanzania, eneo kubwa la Tanzania ni mikoani na vijijini ambapo fursa za haki za binadamu bado hazijawafikia. Watu wanaishi katika hali ya kiutumwa, kuto kujua haki zao, kuto kujua sheria zao, na nyanja nyingi za kisheria hazijawafikia. Kwa hivyo wanaishi bado katika hali ya utumwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema wana furaha.
Kuna uhusiano mkubwa kati ya furaha pamoja na uchumi wa taifa lolote lile. Profesa Kitojo Wetengere, ambaye pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Diplomasia hapa nchini Tanzania, anaelezea kuhusiana na hili.
Siamini kama unaweza ukawa maskini alafu ukawa na furaha. Na wale watu wana vigezo ambavyo wanavitumia. Sasa vile vigezo vyote ukiviangalia, kuna kigezo kimojawapo ni kile ambacho wanasema kwamba umesaidia watu wangapi, eh? Au wanaangalia pia kipato chako. Ni maskini gani ambaye huna hakika ya kula mchana alafu ukawa na furaha? Wewe hapo una furaha kwa sababu unajua ukitoka hapo utaenda mahali utakula, ndio maana una furaha. Hapo unajua kuna mahali fulani mtu anakuandalia chakula, ukienda utakula, ndio maana unafurahi. Lakini je, kama wewe mchana hujui utakula nini, usiku hujui utakula nini, na una watoto na una mke, unapatia wapi furaha?
Ripoti hiyo imeonekana kuwa batili, ambapo ofisi za Umoja wa Mataifa zilizopo nchini Tanzania kwa niaba ya Umoja wa Mataifa duniani zilikana taarifa hiyo iliyotolewa na taasisi ya Sustainable Development Solution Network. Umoja wa Mataifa hapa nchini Tanzania kupitia kwa afisa habari wake Hoistem imesema kuwa utafiti huo haukufanywa na Umoja wa Mataifa wala kuchapishwa. Utafiti huo haubainishi wala si maoni ya Umoja wa Mataifa bali ya wataalamu waliofanya kazi hiyo, yaani Sustainable Development Solution Network. Taasisi hiyo ilianzishwa mwaka 2012 Agasti 14 na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kwa lengo la kufanya tafiti zitakazosaidia kutatua matatizo mbalimbali na kuhakikisha kuwa uwepo wa maendeleo endelevu. Kila ifikapo Machi 20 ni siku ya furaha duniani. Nchini Liberia, wananchi walisherehekea siku hii kwa madaha, huku baadhi wakicheza wimbo wa mwanamuziki wa Marekani Pharrell Williams uitwao Happy, yaani furaha.
Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap
Hata hivyo, furaha ndio msingi wa maelewano na umoja katika taifa lolote, ambapo wanasaikolojia mbalimbali wanasema kuwa binadamu mwenye furaha huweza pia kufanya shughuli zake kwa ufanisi wa hali ya juu. Mtazamaji, je, unahitaji furaha? Itafute furaha. Hakuna lenye mwanzo linalokosa kuwa na mwisho. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Charles Kombe.
Neno na dhana ya uzalendo imekuwa ikitafsiriwa kwa namna mbalimbali, lakini swali la kujiuliza ni je, ni ipi tafsiri halisi ya neno uzalendo? Tuungane na Bupe Mwakyusa ambaye ametuandalia jarida lifuatalo.
Nchi yangu kwanza ndiyo kauli mbiu ya uzalendo na utaifa. Zipo maana nyingi ambazo watu hutafsiri maana ya uzalendo. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, hebu tueleze maana halisi ya uzalendo.
Uzalendo ni hali ya mtu kuijua vyema nchi yake, kuipenda na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa lake.
Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu alipokuwa akizindua kampeni ya uzalendo iliyofanyika jijini Dodoma katika usiku wa faraja kwa taifa letu.
Pamoja na hayo, je, kauli mbiu hii imebeba nini?
Kauli mbiu hii imebeba dhana kubwa ya uzalendo uliotukuka. Hivyo Mtanzania mwenye uzalendo uliotukuka katika kuwaza, kufikiri na kutenda kwake huitumia kauli mbiu hii ya nchi yangu kwanza, kisha huchukua hatua stahiki. Unapofikiri, unapowaza na unapotenda, unafikiria kwanza nchi yangu, alafu ndio unachukua hatua.
Wapo Watanzania wengi ambao walionyesha uzalendo wao waliposimama kwenye zamu zao. Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Abeid Amani Karume na wengine wengi wenye mapenzi mema na nchi ya Tanzania. Mila na desturi ya watu walio wengi wa Tanzania hueleza maana mbalimbali ya uzalendo na utaifa. Dr. Onesmo Maiko ambaye ni mwanasheria na Watanzania wengine wanatueleza maana ya uzalendo na utaifa.
Actually kwa nchi kama za kwetu huwa tunazungumzia uzalendo, yaani kuipenda nchi yako, kuitetea na kuwa hata tayari kufa kwa ajili ya nchi yako, uzalendo. Lakini utaifa ni dhana ambayo haijazaliwa Afrika na ni dhana ambayo haipo sana katika bara letu, kwa sababu swala la utaifa au nationalism lilizuka sana Ulaya wakati ule wa kutetea mataifa yao, kutafuta mipaka na vitu kama hivyo. Lakini sisi tatizo moja ni kwamba mipaka hii iliyopo imewekwa na wakoloni. Sisi tumeipewa uhuru tu na mipaka tayari ikiwepo. Kwa hiyo swala la utaifa mara nyingi sio swala ambalo linazungumzika sana barani Afrika, unless tuwe tunatengeneza mipaka yetu wenyewe kama sisi Tanzania sasa, kwamba Tanzania tunaweza tukawa na utaifa, kwamba hili taifa linaloitwa Tanzania tumelitengeneza wenyewe baada ya kuungana na Tanganyika, kuungana na Zanzibar. Kwa hiyo dhana ya utaifa itakuwa zaidi nafikiri kama tutabadilisha msimamo huu, mtazamo huu na kuangalia zaidi kuhusu kuungana. Kwa mfano tukiungana Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine kwenye jumuiya hii, tukiwa na taifa moja, sasa dhana ya utaifa itakuwa vizuri zaidi. Uzalendo ni dhana pana, lakini kikubwa ni kuipenda nchi yako na kuitetea. Sasa inategemea nafasi ulionayo. Mtu yote anaweza kama mzalendo kwa nafasi yote alionayo. Kama ni kiongozi, basi uhakikisha kwamba unatetea rasilimali za nchi, unaitetea nchi yako hata unavyoenda katika mikutano ya kimataifa. Kwa hiyo unahakikisha kwamba unapigania maslahi ya taifa lako.
Kwa ishu ya uzalendo ni ile hali ambayo mtu anajitoa aidha kusaidia au kuifanya bila kujali maslahi fulani katika nchi yake, na sio tu katika nchi yake, hata katika familia. Umeona? Kwa hiyo mtu anakuwa na uzalendo na ile hali labda mahari au vitu fulani vya kuiokoa au kuvifanya. Umeona? Kwa mfano ukizingatia hata kwa mfano wanajeshi wanavyoenda kupigana kule katika nchi, kupigania nchi yake, ule ndio tunaita uzalendo. Anajitoa, anapigana, anatoa maisha yake, anajitoa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya uzalendo na utu. Umeona? Kwa hiyo utu ni ile hali mtu mwenyewe anafanya tu kwa utu kwamba anaweza kumsaidia mtu 10,000, bwana na hali sijala na hali mbaya, anampa kwa utu wake yeye. Lakini ile hali yenyewe ya uzalendo kwamba huyu ni mzalendo, ana fight, umeona, anapigania maslahi ya nchi mapana, huyo ndio ni uzalendo.
Mzalendo ninavyofahamu mimi ni mtu ambaye kwamba yupo katika taifa fulani. Kwa hivyo unaweza kuwa mzalendo lakini kawa huna uzalendo, ninavyofahamu mimi.
Kuongea na watu vitu, watu wakamuelewa na yeye akaelewa. Huyo ndio mzalendo ninayemjua mimi. Kwa hiyo anachotakiwa mtu ili uwe mzalendo, moja, kwanza uwe mkweli. Pili, uwe unaongea vitu ambavyo unavifahamu, sio unaongea vitu ambavyo huvitambui. Huwezi kuwa mzalendo hata kidogo. Inabidi kwanza tujenge tabia ya ustaarabu, tujenge kuaminiana, tujenge undugu vile vile, ili tuwe wastaarabu, kwa sababu hata sisi hapa wafanyabiashara wengi wana ustaarabu, wengi hawana ustaarabu. Ili tuwe kitu kimoja, inabidi tuwe wote kwenye level hii moja.
Ikiwa mimi mwanamme, ikiwa mwanamke, sawa, lakini tuwe kitu hiki kimoja, ndiyo maana uzalendo.
Mimi ninavyoelewa mimi maana ya uzalendo, mzalendo kwanza ni yule mtu aliozaliwa katika nchi ile ile mfano labda aliyokulia, akawa labda kusema mimi nimezaliwa labda Tanzania, unaona nina kadi la kliniki, unaona ni mzaliwa hapa hapa Tanzania, mimi ni mzalendo. Alafu kwa kitu kingine uzalendo manake ni kufanya kile kitu cha haki katika nchi yako yani. Yaani kwamba kama unaona kuna ubadhirifu huyo wa mali, uwe rasilimali, unajua kabisa hapa huwa labda unachukua nyaraka hizi ni za serikali, unatetea labda kutoa taarifa au kupigania mpaka ile mali ambayo haipotei. Mimi naona pale ndio umefanya uzalendo, na ile ndio kitu uzalendo. Cha kufanya ni kuachana na vitu ambavyo haviendi sawa na maadili yetu ya Tanzania, twende tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tunachofanya yote liwe moja. Ni kudumisha, labda nasema kudumisha ndio uzalendo, kufanya kitu kwa pamoja.
Pamoja na kusikia maana hizo kutoka kwa wadau mbalimbali, nchi ya Tanzania ina wimbo mzuri ambao hutukumbusha namna na asili ya Tanzania. Wapo pia wasanii ambao kutokana na kuwa na mapenzi mema na nchi yao huonyesha ujuzi mbalimbali majukwaani kila wanaposimama na kutumbuiza. Mrisho Mpoto yeye ni miongoni.
Ndiyo sura ya Tanzania. Dar es Salaam ndiyo sura ya Tanzania. Dar es Salaam. Ikiwa Mheshimiwa Magufuli amekataa uchafu, Dar es Salaam, nami nakataa pia, naonea aibu. Kataa, kataa, nakataa uchafu, nakataa, kataa, nakataa uchafu, nakataa. Dar es Salaam.
Uwepo wa ushirikiano katika nyanja mbalimbali ndiyo mwanzo wa maendeleo na kujenga taifa lililo imara na thabiti, ukizingatia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, nchi ya Tanzania kuwa ni nchi ya viwanda. Manung'uniko na kutofichua uozo ni chanzo cha kulidhoofisha taifa. Je, kama Mtanzania unatumia nafasi yako kuhakikisha kuwa unalijenga taifa imara? Niliyekuandalia jarida hili ni mimi Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, kama ndo kwanza umejiunga nasi, unatazama jarida la habari kutoka hapa Mlimani TV, ikiwa sasa tunageukia uga wa michezo ambapo tunaambiwa mpira wa miguu ni miongoni mwa mchezo unaopendwa zaidi ulimwenguni, na mchezo huu umekuwa ukipokea maboresho mbalimbali ili kufanya mchezo huu kuwa wa kisasa na unaoendana na teknolojia. Jarida la Anwar Mkama linafafanua zaidi juu ya teknolojia ya video ambayo inawasaidia waamuzi wa mchezo huo.
Mchezo wa mpira wa miguu ama kandanda kila siku unazidi kujizolea mashabiki, na baadhi ya vyanzo vya habari vinaweka bayana kuwa mchezo huu inawezekana ndio unaopendwa zaidi ukilinganisha na michezo mingine. Kadiri siku zinavyozidi kwenda ndipo ambapo sheria mbalimbali na mbinu zinazotumika kwenye mchezo huu zinabadilishwa ili kuongeza ladha yake, lakini pia kuondoa malalamiko kutoka kwa wadau wake. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na malalamiko mengi juu ya maamuzi yanayofanywa na waamuzi uwanjani. Hali hii ndiyo ambayo imesababisha chama cha soka kinachosimamia sheria za soka ulimwenguni IFAB kuruhusu kutumika kwa teknolojia ya video kama msaada mwamuzi ili kufanya maamuzi sahihi. Teknolojia hii kwa lugha ya Kiingereza inajulikana kwa jina la Video Assistant Referee Technology, yani VAR. Kwa mara ya kwanza teknolojia hii ilitumika katika mchezo wa soka wa ligi ya Marekani mwezi Agosti mwaka 2016. Mwamuzi wa mchezo huo Ismail Elfath alifanya maamuzi mawili muhimu kwa msaada wa teknolojia hiyo ya video ambayo yalichangia kuondoa utata. Ukiachilia mbali kutumika katika ligi hiyo, teknolojia hiyo ambayo bado haijaingizwa rasmi katika sheria za mpira wa miguu imetumika pia katika michuano ya kombe la dunia ya chini ya umri wa miaka 20 na ile ya kombe la mabara iliyochezwa nchini Urusi. Massimo Busacca ambaye ni mkuu wa waamuzi kutoka shirikisho la soka duniani FIFA amesema VAR imekuja na matokeo chanya.
The goal of VAR was Lengo la VAR ni kuondokana na makosa ambayo yapo wazi kabisa na tumefanikiwa.
To eliminate clear errors, and we did. In the last three competitions we did in FIFA, around 70 games, we saw very good results.
Katika mashindano mawili ama matatu yaliyopita, karibu michezo 17 tumeona matokeo chanya. Nafikiri tunatakiwa kulichukua hili kama chaguo la kwanza.
Referees have to continue to take as a first decision.
Tafsiri itaendelea kuwa tafsiri na wala hatuliangalii hilo.
Interpretation will always remain interpretation.
Tunachotaka ni kuondokana na makosa yaliyo wazi.
We are not looking for that. We are looking for clear errors.
Jair Marufu ni mwamuzi anayesimama katika teknolojia ya video. Anasema kazi yake ni kuhakikisha mchezo unakuwa wa haki.
My role as a VAR is trying to help the referee crew to eliminate the major mistakes.
Kazi yangu kama VAR ni kujaribu kuwasaidia waamuzi kuondokana na makosa yanayoonekana dhahiri.
If the referee makes a major mistake, then I am there to assist him to help the game and see that everybody is treated fairly.
Kama mwamuzi amefanya kosa ambalo lipo wazi, basi mimi nipo hapa kumsaidia na kuhakikisha kila mtu anapata haki.
Mark Geigel ni mwamuzi wa soka ambaye alipata nafasi ya kucheza michezo ya kombe la mabara na kutumia njia ya teknolojia ya video. Anasema teknolojia hiyo imeweza kupunguza ubishano wakati wa waamuzi na wachezaji.
In this tournament, I had two penalties that I had called, one in each match.
Kwangu mimi katika mashindano hayo nilitoa penalti mbili, moja katika kila mchezo.
And having VAR helped with my management of that penalty. Because as soon as I whistled the penalty, the players came over right away and say, it's being checked, right?
Uwepo wa VAR ulitusaidia sana, maana mara baada ya kupuliza kipenga kuashiria ni penalti, wachezaji walinifuata wakaniambia, wameiangalia hiyo?
So I was able to say, yes, it's being checked. So instead of them coming rushing me the penalty, players came over, it's being checked, right?
Nikawaambia ndiyo. Kwa hiyo badala ya kuja kwangu na kuanza kubishana, walijua kuwa kuna mtu mwingine ambaye ameliona tukio lile vizuri, na kama maamuzi yangu sio sahihi, basi nafasi ninayo pia ya kubatilisha.
So I was able to say, yes, it's being checked. So instead of them coming rushing me or arguing the decision, they knew it was being checked by somebody first. And then if it's not confirmed, then I would have an opportunity to change my decision.
Naam, hii ndiyo teknolojia ya video ambayo bado inatumika katika majaribio katika mataifa mbalimbali ikiwemo Ujerumani katika ligi kuu ya nchini hiyo Bundesliga. Lakini hakuna kitu kisicho na dosari duniani. Baadhi ya wadau wa soka wanaponda teknolojia hiyo. Waliojitokeza waziwazi ni Zinedine Zidane, kocha wa Real Madrid, akisema teknolojia hiyo imekuwa chanzo cha mkanganyiko katika maamuzi, huku kiungo fundi wa Real Madrid Luka Modric akisema kuwa teknolojia hiyo haipendi hata kidogo. Barani Afrika wengi wanajiuliza teknolojia hii itafika katika mazingira ya soka bara hili yanayokabiliwa na changamoto nyingi za miundombinu.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo jarida la habari kutoka Mlimani TV haina la ziada. Ni kushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja kuanzia pale mwanzo mpaka hapa ambapo tunafika mwisho. Langu jina naitwa Shaaban Maulidi, ni kusihi tu uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV. Kila siku tunakwambia elimu kwanza. Kwa heri.
Nunua TV ya kidigitali kutoka Star Times yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia kombe la dunia 2018 murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia saizi ya nchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya Star Times na mawakala wao kote nchini. Star Times.
Mrushaji rasmi wa kombe la dunia Urusi 2018.